Naam, hii ni Revenge mwendelezo ndani ya Kiswahili TV. Karibu sana pia kusubscribe kwa episodi zingine zaidi na zaidi. Siku ya leo tunamwona Mirani katika mawazo mazito sana. Kumbuka tu dokta alishawahi kusema kuwa mwanamama Yeren anakaribia kujifungua, yuko katika hatua za mwisho, lakini lazima mmoja afariki, kama sio yeye ni mtoto. Na Yeren lile swala alijui, lakini Mirani pamoja na familia yake wanalijua. Linaonyesha kumpa Mirani wakati mgumu zaidi, mawazo mazito. Kumbuka ni watu wanapendana sana, na haya yote wamesafiri kutokea walipokuwa wanaishi na wako ndani ya Istanbul, jiji la Istanbul. Lakini pia upande wa pili tunaona kuwa wako katika hatua za mwisho kabisa, hatua za Yeren kujifungua. Lakini pia tunaona Mirani wanaenda kwa dokta na dokta anawaambia kuwa huyu muda wote atajifungua, lakini dokta anawaahidi kuwa atafanya juu chini kuhakikisha wote wanakuwa salama, lakini vipimo vya CT scan vilishawahi kuonyesha kuwa lazima mtu mmoja afariki. Lakini upande wa pili, tofauti na upande huo, tunaona kuwa dada anayejulikana kama Yareni anatekwa na maadui wa baba yake. Kumbuka babake alikuwa na migogoro na watu anaofanya nao kazi kiwandani na walimwahidi kuwa watamuonyesha. Basi ndugu mpenzi mtazamaji wa Kiswahili, leo ndani ya Revenge hayo ndio waliojiri. Vipi Mirani pamoja na Yereni ndani ya jiji la Istanbul katika hatua za mwisho kabisa za kujifungua, itakuwaje? Dokta atafanikiwa kutimiza ahadi yake? Lakini usisahau tu kuwa series yetu ya Revenge kwa hatua za mwisho kabisa, siku yoyote inaisha. Kwa hiyo usiache kufuatilia. Karibu sana.